Kaunti ya Mombasa ambapo kuna hali ya mshike mshike kati ya wanachama wa KUPPET ambao wanashiriki mgomo na maafisa wa usalama. Francis Mtalaki yuko kule. Hebu tusikilize kidogo alafu turejee kwa kauli za wageni wetu hapa leo. Francis Mtalaki. Naam, Mtalaki, tueleze hali iko namna gani huko?
Na asante sana. Tuko katika kaunti ya Mombasa katika barabara hii ya Moi ambapo maafisa wa polisi wako hapa kuhakikisha kwamba hakuna maandamano yatakuwa yanaendelea, maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa na chama cha KUPPET tawi la Mombasa. Nikiangalia upande wa mbele yangu hapa kuna magari, maafisa wa polisi wako hapa kushika doria kuhakikisha kwamba hakuna lolote litakuwa linafanyika kuhusiana na maandamano yanayohusiana na mgomo wa walimu, ambapo chama cha KUPPET kilitofautiana na wenzao wa KNUT, ambapo katika pitapita zetu katika shule kaunti ya Mombasa tumeona kwamba idadi ya wanafunzi ambao wamefika ni wachache mno, na pia walimu wameweza kufika wale ambao ni wa muungano wa KNUT. Lakini hapa tuko na baadhi ya viongozi kwa tuka chama hiki cha KUPPET niweze kusema nao, labda mbona mko hapa, wenzenu wako kazini, na pia hali iko namna gani, mbona mmezuiliwa kufanya maandamano?
Asante sana Mtalaki, tuko hapa kwa sababu ya kutetea haki yetu. Sisi ni walimu na viongozi wa chama cha KUPPET. Walimu wa KUPPET hawako shuleni. Hata ukienda mashuleni wale wako pengine ni BOM members ambao wameajiriwa na boards. Lakini mwalimu ambaye ameajiriwa na TSC na ni mwanachama wa KUPPET hayuko. Mambo yetu ambayo tunatafuta kwa serikali ni matatu. Tunataka nyongeza ya mishahara, tunataka walimu wenzetu ambao wako under JSS waajiriwe, kwa sababu sisi si wanakandarasi, na tutaki serikali ianze kutumia mtindo mbaya wa kuanza kubadilisha kazi ya ualimu iwe kazi ya wanakandarasi. Tunataka afya yetu ama bima yetu ya afya wapewe pesa zao na hospitali zianze kututibu. Sisi ni wananchi, ni Wakenya, tunataka tutibiwe na tuna haki ya kutibiwa. Na mwisho tunataka pia promotion ya walimu ifanyike, wale elfu moja na elfu 130,000 teachers ambao wamestagnate wapewe promotion. Na tunataka walimu ambao wameongeza masomo wapewe allowance yao, waongezewe allowances on top of ile wamefanya. Na zaidi ya hayo, ile ambayo tunaomba serikali yetu isikize, tunataka serikali ambayo inajali maslahi ya wananchi wake, iache kuwa insensitive na kukandamiza sauti ambazo zinaboresha utendaji kazi wao. Serikali nzuri ni ya kutusikiza ili tuweze kutatua matatizo pamoja. Asante.
Kwa mzazi ambaye labda ako na mtoto wake katika shule ya upili anashindwa ama yuko katika njia ya sintofahamu, mbona KNUT wakubali hao wengine, mbona nyinyi hamkuweza kufungua mlango labda wa mazungumzo zaidi kama vile wenzenu walivyofanya?
Mazungumzo walienda wote viongozi wetu wa KNUT na wa KUPPET wakaketi meza moja. Wote wakaambiwa, walipewa ahadi ya kwamba tutaongeza mishahara. Hawakupewa jambo lolote la kusaini, hakukuwa na document ya kusaini. Kwa hivyo serikali iliwapatia promissory notes. Sisi ni walimu wa shule za upili. Sisi si walimu wa shule za msingi. Wananchi waelewe hivyo. Sasa promissory note si pesa, na promissory note haitaajiri watu. Mambo mengine wanatuambia work in progress. Imekuwa work in progress miaka imeisha 3, ndio maana tukasema sisi hatutatumia promissory notes. We are educated na tunataka pesa na matendo.
Asante. Labda wewe una maoni gani kuhusiana na swala hili la mgomo? Majina mwanzo.
Kwa majina naitwa Michael Mpita, naibu katibu katika tawi hili la Mombasa la KUPPET. Labda niseme hivi, mambo ambayo katibu amesema haya ni mambo ambayo tunataka serikali yatimize. Maoni yangu ni kwamba serikali iweze kusikiza mwalimu wa Kenya, na kwa sababu walienda kwa mazungumzo na serikali ikakataa kutii yale mazungumzo, niposa leo tuko hapa na tumesema kwamba kila mwalimu ambaye yuko chini ya KUPPET hatakiwi kukanyaga mlango wa shule mpaka yale matakwa yetu ambayo yatakuwa yamewekwa pale na viongozi wetu wa juu yaweze kutekelezwa. Hilo ndio jambo kuu ambalo limetufanya sisi tuwe hapa kama viongozi.
Asante sana. Naam, ni walimu wale viongozi wa chama cha KUPPET wakisema kwamba kamwe hawatarudi kazini, na wengine baadhi yao wakisema kwamba hata kesho watakuwa hapa kuendeleza maandamano hadi pale kilio chao kitaweza kusikika. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwa taarifa zaidi.
Naam, asante sana Francis Mtalaki.